Mr. Kibegi, aisee, hali imekuwa ngumu.
Naam. Ah, sana mwanangu. Yaani sasa bomba la moto, jua linawaka kinoma.
Yaani si yaani najiuliza tufanye kazi gani tupate hela.
Sasa mimi nawazo hapa sawa. Wewe unaonaje tukaanza hata kupigana au kucheza hata mpira tukajiposti mtandaoni tukawa maarufu?
Wazo gani tena? Kupiga.
Utaitwa huko Ulaya wapi wapi?
Ah, kupigana uongo.
Eh?
Kupigana uongo.
Sasa una plani gani sasa kama hizo?
Mimi na plani moja.
Plani gani?
Tujiuze.
Nini?
Tujiuze.
Ah, mimi mwanangu kudanganya. Yaani wewe ni kitambaa cheupe? Sinza hapo kitambaa cheupe. Usiku.
Sasa kawaida tu au?
Wewe unaweza wewe?
Ah.
Niangalie usoni. Unaweza?
Ndio.
Ngoja mimi nakupa plani. Sawa.
Eh.
Mimi hapa bwana. Mimi naweza kuchoma majipu kweli.
Eh.
Wewe mama yako si mzima?
Mama mzima.
Eh, mzima. Mimi nampigia simu naambia kwa wewe umekufa.
Hapana.
Alafu atapiga na ndugu zenu naye atawapa taarifa wote watachanga mjomba wako na yeye atatoa hela.
Ah, mama yangu ana pressure hapana.
Ana pressure?
Ah, hamna.
Basi sikia, sawa. Twende barabarani. Sawa, tukifika barabarani. Mimi natangulia kuvuka hapo unafuatia. Yaani jile ukifika barabarani jilegeze gari likugonge. Alafu yaani alikugongi sana au ukishapewa hela sisi wewe video huko wapi wapi tutaonekanika ajali imetokea. Kwa hiyo tukipewa na mimi nitajua jinsi ya kukuguza.
Hapana, hiyo sikubali. Yaani mimi nikubali kuumia mimi? Hapana. Hiyo sikubali.
Sina nitakugawia naye sasa kwani nitafaidika peke yangu?
Ah, uongo, uongo. Mimi sikudanganyi uongo. Tafuta plani nyingine.
Ngoja sikia. Yaani ndio mbinu ya mwisho.
Ehe.
Na hiyo kikataa, ah bora tukalime mwanangu. Sawa. Sikia. Yaani hapa tunatafuta fimbo. Fimbo kama zile za wazee zile za kushika hivi. Tunaipata.
Kama zile za wazee wale wa zamani wale wa juzi wale.
Eh, ambao yaani wewe utaigiza kama umeumwa ndio utajifunga hapo utakuwa kama umeumia kidonda umevunjika, unapita barabarani. Watu wana mioyo mizuri sasa watu wanasali watakuchangia hela.
Kwa hiyo nitakuwa nimevunjika kweli au nitakuwa sijavunjika?
Hauvunjiki na kufunga tu bandeji au.
Ah, sasa wewe unazungumzia kuvunjika. Ah, okay sawa.
Hiyo hiyo Eh.
Hiyo. Ah, hiyo hapo fresh.
Fresh.
Mm.
Tuondoke. Poa, twende tukatafute fimbo. Mimi nitajua jinsi gani ya kumalizana. Sawa.
Hapo fresh mwanangu. Ah. Okay, hii imekuwa ngumu hii.
Tutapata.
Ah, bado katafuta plani nyingine maana.
Hapa tutapata fimbo. Basi.
Eh.
Mimi nitajua.
Tunakajiuza tu.
Poa, mimi fimbo nishapata.
Ah? Bado cha kufunga. Twende.
Ya kufunga kiganja cha kufunga.
Wewe twende kitapatikana tu twende.
Ah, hii unyama hii.
Hiyo yenyewe. Mwanangu, hiki kama kinafaa.
Kinafaa?
Hiki tunaweza kufunga hivi. Au unaonaje?
Alafu mimi na kitambaa chekundu hapo.
Kuna kitambaa?
Tu jaribu kufunga, jaribu kufunga.
Ah,
Hapa hela tunapiga.
Sasa
Ni kazi sasa ukifungua mwanangu inakuwa matatizo ujue. Sio nakwambia ushike fimbo afu unaweka begani. Asikia huu mguu umefungwa kwa. Hapa mtu anaamini kweli ujue mwanangu.
Eh, hapa.
Tuone nikuguze kaka na. Ah, hivyo hivyo. Kwa mimi utajua jinsi gani tutagana.
Ah, tunagawana.
Ila mimi ndo nilipata fimbo.
Ila mimi napenda unajua nini kwa sababu mimi si najipenda mgonjwa.
Mimi fimbo kapata nani?
Eh?
Fimbo atafuta nani?
Kwa nani mgonjwa?
Acha ujinga basi tuondoke.
Haya.
Sisi tukaanza kuna nini? Jitu shika huku mguu huku ndio umeumia.
Mwanangu.
Usije ukajichanganya baadaye mbele ya mteja hapo twende.
Twende, twende.
Twende kama unaumia, fanya kama unaumia. Kugumia bado kugumia.
Eh, hivyo fanya hivyo hivyo. Twende, mimi ndio
Mbele.
Tunaomba msaada. Habari. Blaza, shikamoo.
Blaza shikamoo.
Tunaomba msaada.
Sadari.
Mimi mlemavu wa mguu, mwenzangu kipofu.
Tusaidie blaza kama unavyotuona hapa mimi sioni wewe mwenzangu ni.
Kwa hatuwezi kufanya kazi yoyote. Tunaomba msaada, tunaomba msaidie.
Tunashukuru bro. Tunashukuru. Bro, tunashukuru. Asante.
Lieutenant. Sawa. Wewe mwambie aje wale vijana kutoka utaa hapo ndani.
Mr. Kibegi. Huyu hapo blaza mwingine tujaribu kumuomba msaada.
Eh.
Ah, yuko.
Blaza. Shikamoo.
Brother, shikamoo.
Ah.
Tunaomba msaada.
Saada.
Ndio.
Tusaidie brother, kama unavyotuona mimi sioni ndugu yangu, ndo kama hivyo unavyoona mlemavu.
Tusaidie. Mimi mlemavu wa mguu kama unavyoniona hapa, sifanyi kazi yoyote.
Hatuja yani maisha yetu magumu ndio tunaendesha hivi kwa kutumia kuomba omba kama hivi bro.
Kwa hiyo mkono hapo unafanya kazi gani?
Tunapapasa tu kujikinga.
Ah, hadi upepo na upapasa.
Hapa chochote kitakachopita mbele yangu na kinachogusa.
Ah. Safi sana. Na ulifanya nini hapo?
Hapa nilipata ajali.
Ajali ya?
Ya, niligongwa na gari. Kwa hiyo sifanyi kazi yoyote.
Ah, gari. Pole sana, pole sana.
Asante.
Ilituasili wote baba yangu.
Ah, wewe ajali mguu wewe macho.
Yaani ilituasili wote. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kusaidia.
Maskini. Pole sana.
Ah, asante.
Pole sana.
Ah.
Basi sawa. Ngoja kwanza niangalie hapa. Unajua vijana wa sasa hivi nyinyi mabidi mwe mnatulia nyumbani. Msio mnahangaika hangaika. Kihangaika hangaika kama hivyo mnakuwa mnapoteza muda wenu. Wao sasa umehangaika mtu kapata ajali. Shenzi. Hii inaweza ikawatosha hii.
Ah!
Ndio.
Eric. Mr. Kibegi sasa hivi umekuwa kipofu. Autodaka ile. Haudaki kabisa. Na wewe Eric vipi? Namba 9 sasa hivi. Pap! Haupigi.
Mwana
Sababu sikia. Sawa. Wao wewe pita mwanangu. Huko kuharibiana madili mwanangu. Mbona unatoka tu ulikotoka ujue hapo tuna plani gani mwanangu unaingia. Mbona una vikazo mwanangu?
Sasa hivi imekuwa walemavu.
Oa oa oa.
Alafu mwanangu, mbona unatuharibia madili rafiki yangu? Mwanangu, mwanangu vipi?
Oa babu. Sikia.
Eh.
Mwanangu, maisha ya kuharibiana hatutaki hapa mjini.
Jiachie basi bro. Mbona kwa hivyo na Ah, wewe mshaka.
Eh.
Ah, shari.
Kwa kwa hiyo bro.
Tunaomba tu tusaidie. Tunaomba tu msaada, tunaomba tusaidie.
Yeni ndani. Yeni ndani nawasaidia.
Nani?
Eh, njoni ndani.
Nani?
Ah, brother. Oa kwanza tusubirie.
Tunakuja.
Shenzi. Madhani hela tunatafuta tafuta kijinga jinga, eti naomba msaada. Na niko hapa ukutani kuna watu watano, mtoto kautaa, mtoto kautaa. Ningepelekewa moto na kigongo hiki.